Langu naitwa Hadija Said Simai, mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharibi B. Mazingira mazuri kwa wajasiriamali wetu na kuweza kufanya biashara bila ya kubughudhiwa. Katika kulitekeleza hili kwa Baraza la Manispaa, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunatekeleza na mipango ya kitaifa ya kimkakati. Na sisi hatukuwa nyuma katika kuimarisha kuwapa maendeleo na wajasiriamali wetu ambao wanafanya biashara. Kumekuwa sasa hivi tuna mwelekeo wa serikali katika mapinduzi haya matukufu. Tumeweza kuwa tunajenga masoko yetu mawili, Jumbi na Kwerekwe. Soko la Mwanakwerekwe ambalo tumelivunja lote tunalijenga upya pamoja na soko la Jumbi. Wito wangu kwa wananchi, najua sasa hivi pia nao wanakabiliana na changamoto nyingi katika kukuweko katika haya mazingira ya masoko yetu ya muda, lakini tuzidi kumuomba Mungu masoko haya kwa uwezo wake serikali sasa hivi imepania katika kuyajenga, na tayari napenda kuwajulisha wananchi kwamba tumeshapata fedha katika kuliendeleza hili na hatua zimeanza rasmi, tunayajenga masoko tena kwa uharaka zaidi. Wito wangu kwa wananchi, tuzidi kuwa wastahamilivu, lakini bado tudumishe usafi katika yale masoko ambayo tuko kwenye muda. Ingawa utayaona mazingira hayako rafiki, lakini yakiwa mazingira mwananchi mwenyewe kama nilivyosisitiza hapo mwanzo kuweza kuweka usafi. Kwa hiyo na pale wakiweza kuweka usafi tutaepuka na mambo mengi. Najua changamoto tunazo nyingi katika masoko yetu haya yetu ya muda, lakini napenda kusisitiza na kutoa wito kwa wananchi na kuwa na subra. Masoko karibuni tutayamaliza, fedha zipo na zinajengwa na serikali. Tumeweza kupata fedha kama serikali, naishukuru sana kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ameona changamoto iliyojitokeza na akaweza kutusapoti kujenga masoko haya. Tunastahili tumpe pongezi sana, kwa sababu kama manispaa isingeweza kujenga manispaa, lakini kupitia mikono yake na ushauri wake mzuri ameamua kutupa fedha hizi kupitia serikali na tunaweza kuyajenga masoko haya. Wananchi, naomba tutulie, tuwe watulivu. Kwa uwezo wa Mungu, narejea tena, tutahamia kwenye masoko yetu ambayo tumetarajia na yatakuwa yale ya kuwaweka kwenye mazingira mazuri bila kubughudhiwa. Masoko yanaendelea na tumeshakwisha kupata fedha. Tukija kwenye ishu ya wajasiriamali, vile vile tumeweza kuwasajili wajasiriamali wetu kupitia Baraza la Manispaa Magharibi B. Tuna vitambulisho vya wajasiriamali ambapo kila mwananchi ambaye ni mjasiriamali anatakiwa kuja kujisajili katika Baraza la Manispaa. Na hadi sasa kupitia maadhimisho haya ya mapinduzi tuna wajasiriamali kwa Baraza la Manispaa ambao tayari wameshajisajili na wana vitambulisho ni 5414 tayari wameshasajiliwa. Wito wangu pia hapa naomba kusisitiza, kwa sababu hivi vitambulisho tayari kuna wengine vimeshapitwa na muda. Kwa sasa hivi kupitia sherehe hizi za mapinduzi, naomba kulitoa hili tamko rasmi kwamba tunalo banda katika eneo la Maisara. Tuna ofisi zetu za usajili wa vitambulisho ambazo tulikuwa tunawasajili wajasiriamali katika maeneo yetu, zimehamia pale na wananchi wanasajiliwa bure. Cha msingi na msisitizo wangu kwamba kila mjasiriamali ambaye anajiona yuko kwenye eneo la Magharibi B ni wajibu wake kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali. Kitambulisho cha mjasiriamali kina faida gani? Kwanza kitamfanya atambulike. Fursa zipo nyingi sasa hivi kwa kupitia awamu hii ya 8 ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Pindipo atakapojisajili akaonekana kwenye database yetu, takwimu zake zitakuwa sahihi na manispaa itakuwa iko mstari wa mbele kumtetea mfanyabiashara yule au mjasiriamali yule kwenye ile tendensi yetu ya kuweza kupata maeneo ambayo bila ya kubughudhiwa akafanya biashara yake kwa vizuri. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza wananchi wale ambao wataona vitambulisho vyao tayari vimepitwa na muda, tuko eneo la Maisara, watendaji wa Baraza la Manispaa wako pale na wanasajili wakati wote mpaka pale huduma za kwa siku zinapofungwa. Na washajiisha wananchi wote ambao hawajajisajili kupitia hii ujasiri wa vitambulisho vya wajasiriamali waende pale wakaweze kutambulika. Lakini pia ambao vitambulisho vyao wakiviangalia vitakuwa vimepitwa na muda, wanapaswa kwenda pale tukaweza kuweka taarifa zetu sahihi na wao wakawa wenye kutambulika na kufanya biashara bila kubughudhiwa.
Katika kuimarisha miundombinu tumesema kwamba Baraza la Manispaa kwa sasa tunajenga masoko ya Mwanakwerekwe na Jumbi, lakini hata hivyo tuna mikakati mingine ya kuweza kuimarisha, kuwekea wajasiriamali maeneo mbalimbali ambayo wataweza kufanya biashara na haiba ya mji wetu inaweza ikakua. Pia tumejenga jengo la wajasiriamali wa vifaa vya used, liko tu pembeni karibu hapa na kwa Mchina kwenye ofisi zetu. Nalo hilo kwa wafanyabiashara wetu wale ambao wa used hawajajisajili, nasisitiza tena waje wajisajili, kwa sababu serikali inaendana na takwimu, serikali inaendana na kumtambua mwananchi. Bila ya kusajiliwa utakuwa huwezi kutambulika. Kwa hiyo wito wangu bado nashajiisha kufika kwenye mabanda yetu ya Maisara na wakaweza kujitambulisha na wakajisajili, tukaweza kuwapa vitambulisho kwa wakati na wakafanya biashara, slogan ile ya kwamba bila ya kubughudhiwa, na wakawa kwenye mazingira.